UKAWA! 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 Waheshimiwa wenye viti, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa makamo wa wenye viti, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa vyama vyetu na taasisi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa wananchi wenzangu, waheshimiwa wananchi, tuko hapa kwa tukio adhimu la kushuhudia vyama vyetu vikiweka saini kwa makubaliano ya kufanya kazi pamoja kuing'oa CCM. Naamini kabisa huu ndio msimamo wa Watanganyika, sawa sawa. Naamini kabisa kuwa ndio msimamo wa ndugu zenu wa Zanzibar, sawa sawa. Sasa mimi kazi yangu ni fupi tu hapa niliopewa leo, kwa sababu wako wakubwa wangu, sawa sawa. Kazi yangu ni kusema Wazanzibari wanasema nini juu ya katiba hii. Waheshimiwa wananchi wa Tanzania, waheshimiwa wa Tanganyika, tunawaambieni sisi Wazanzibar tulio wengi, katiba ya Samuel Sitta na Chenge ni katiba ambayo haifai na pahala pake ni kutiwa katika debe la taka. Haifai kabisa. Pahala pake ni kutiwa kwenye nini? Debe la taka. Halikubaliki kabisa. Katiba kama walivyotufafanulia wanasheria wetu Tundu Lissu na Ismail Jussa, tena amefafanua kwa ufupi tu kwamba haikubaliki, haivumiliki. Sawa sawa, haikubaliki, haivumiliki. Wazanzibari walikataa mfumo wa vyama, wa mfumo au muundo wa serikali mbili, sawa sawa. Watanganyika walikataa mfumo wa serikali mbili, sawa sawa. Inakuwaje leo Chenge na Sitta watuletee mfumo ule ule? Mtarudi nao wenyewe, mutautumia nyinyi wenyewe. Lakini sisi Wazanzibari tulio wengi, kwa kauli moja tunasema hatutaki, hatutaki, unanuka, umepitwa na wakati. Waheshimu wananchi, nasema na tuna sababu zetu. Wazanzibari walikataa mfumo wa vyama au mfumo au muundo wa serikali mbili ambao uliopo sasa hivi, serikali ya muungano ambayo inashughulikia mambo yote ya muungano kwa Tanzania nzima na inashughulikia mambo ya soko ya muungano kwa Tanganyika, na halafu serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yanashughulikia mambo yasiyo muungano kwa Zanzibar. Mfumo huu wa Zanzibar waliukataa kwa sababu Tanganyika ilivaa koti la muungano na kwa hivyo kuikandamiza Zanzibar, sawa sawa. Sasa hili koti ikiwa hapo zamani kwa katiba sasa lilifika hapa, koti la sasa linakuja mpaka kwenye magoti, sawa sawa. Kwa hivyo Wazanzibari hawawezi wakakubali hata siku moja katiba ile, sawa sawa. Lakini la msingi vile vile la kisheria, wanasheria hawakupata tahama kulisema ni kwamba pamoja walijifungia peke yao, wakapiga kura peke yao, kwanza wakajadili peke yao, halafu wakapiga kura peke yao, halafu Wakahesabu kura peke yao, halafu wakajitangazia matokeo peke yao, halafu wakacheza dansi peke yao. Sawa sawa. Wataendelea kucheza dansi peke yao. Sawa sawa. Muziki wa Chadema, muziki wa CUF, muziki wa NCCR Mageuzi, muziki wa NLD ni muziki mwingine wa kisasa utakaochukua Watanzania wote. Sawa sawa. Utachukua nani? Watanzania wote. Nasema kwa mujibu wa kanuni walizotunga wenyewe waheshimiwa hawa, baada ya kupiga kura kifungu kwa kifungu wakabadilisha, wakasema watapiga kura kwa sura, lakini bado walitakiwa mwishowe wapige kura kwa rasimu nzima. Hili halikufanyika. Sawa sawa. Sasa hiyo rasimu waliomkabidhi Kikwete ni rasimu gani ambayo haikupitishwa na bunge kama rasimu nzima? Na halafu Kikwete na Shein wakakubali kuipokea, na huku wakawa wanacheka wanafurahia. Hakuna rasimu bwana, hakuna rasimu. Sawa sawa. Na la mwisho nataka kusema, hasa sisi wa Zanzibar limetuuma sana, tumechakachuliwa sana katika kupiga kura. Sawa sawa. Sheria inasema katiba ile, kila kifungu, kila sura iungwe mkono na thuluthi mbili ya wabunge maalum kutoka Tanzania bara na thuluthi mbili kutoka wapi? Zanzibar. Tanzania bara hakuwa na matatizo, Zanzibar walikuwa na matatizo makubwa. Mimi nasema tena, nataka Watanzania wote waelewe, thuluthi mbili haikupatikana. Sawa sawa. Thuluthi mbili ya Zanzibar haikupatikana. Sawa sawa. Mwenyewe katibu wa bunge alituambia nini? Alituambia wabunge wote wa Zanzibar ni 219. Lakini sisi baada ya kuhesabu mbunge mmoja na mwakilishi mmoja mmoja tukagundua ni 217 tu. Hawa 19 wamepatikana vipi? Mheshimiwa Zahra Al-Hamadi ni mwakilishi aliyechaguliwa na baraza la wawakilishi kwa mbunge. Mheshimiwa Asaa naye vile vile. Sasa watu wawili hawa wamehesabiwa kwa ni wabunge, wamehesabiwa kwa ni wawakilishi, lakini watu ni wale wale. Lakini actually wabunge wote ni 217. Sawa sawa, sio 219. Thuluthi mbili tuchukue hao na wao. Thuluthi mbili ya 219 ni wabunge 146. Sawa sawa. Wabunge ngapi? 146. Haya, tutazame wanapiga hapana. Wanachama wa UKAWA kutoka Zanzibar waliopiga hapana ni 65. Sawa sawa. Waliopiga kwenye bunge wale 201 wenyewe waliopiga wazi wazi hapana ni 7. Sawa sawa. Halafu kuna mmoja hakupiga kura. Sawa sawa. Ongeza na kura moja ya aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, naye alipiga hapana ya wazi wazi. Tambara lenu, hebu bandueni tambara. Mnafahamu bwana? Halafu habari za ndani zinatuambia katika waliopiga kura ya siri, watu 6 walipiga hapana, zote zikafanywa ndio. Sawa sawa. Sasa zitoe hizo, ukichukua hawa niliowataja tu, maana yake ni 76. Sawa sawa. Sasa katika 219 ukitoa 76 unapata 143, lakini thuluthi mbili ni 146. Sasa thuluthi mbili ya Zanzibar wamepata wapi? Wamechakachua. Sawa sawa. Wamechakachua. Sawa sawa.
Wamechakachua sawa sawa. Wazanzibari hatukubali, sawa sawa. Halafu kuna watu waliokuwa Maka, hakuna mtu aliyekuwa Maka aliyepiga kura hata mmoja. Ngulikuwa Maka hakuingiliki, sawa sawa. Sasa katiba gani hiyo inapatikana kwa udanganyifu, kwa vitisho, kwa kununua watu? Ni katiba hiyo? Hatuna katiba bwana. Wazanzibari wanamsubiri Kikwete aletee kura maoni. Tunamsubiri Kikwete na Shenu atuletee kura maoni. Sisi tushaambizana bwana, hakuna hili wala hili, ni hapana, hapana, hapana. Sawa sawa. Nyinyi je, Watanganyika mwasemaje? Nyinyi Watanganyika mwasemaje? UKAWA, UKAWA ngapi? Asanteni sana.
Makofi mengi tafadhali kwa makamu wa rais wa Zanzibar. Haki! Haki! Ngapi? Ngapi? Tumemsikia Dr. Slaa kwa niaba ya makatibu wakuu wote wa vyama vilivyopo, na tumemsikia Maalim Seif Shariff Hamad kwa niaba ya Wazanzibari wote, nikiwemo na mimi mwenyewe. Hapana, hapana, hapana. Tukio linalofuata sasa, wapiga picha, tunashuhudia rasmi yale makubaliano yaliyosomwa na katibu mkuu wa Chadema kwa niaba ya makatibu wakuu wenzake yakitiwa saini. Ninaamini wapiga picha mtajipanga vizuri, na ninaomba waheshimiwa makatibu wakuu tusimame kila mmoja nyuma ya mwenyekiti wake wa taifa. Ndugu zangu waheshimiwa wenye viti, tunaweza tukaendelea kusaini, na ninaomba tutie saini huku tukitabasamu, kwa sababu hili ni tendo la kihistoria. Katika historia ya nchi hii, Watanzania wamekuwa wakililia muungano wa vyama vya siasa ili tuunganishe nguvu. Hatuna sababu ya kugombana fito wakati adui yetu ni Chama cha Mapinduzi.